Kwanza nijitambulishe, naitwa Amina Ramadhani, ni program coordinator kutoka MO Dewji Foundation. Ni mratibu wa zoezi hili la kambi ya macho ambalo limefanyika kwa siku ya leo. Ni siku ya tatu, tumeanza tangu tarehe 29, tarehe 30 na leo ndio siku ya tatu ya kambi yetu ya macho, ambalo zoezi hili linafanyika kwenye hospitali ya wilaya halmashauri ya Nachingwea. Kambi hii ya macho imeletwa kwa ufadhili wa MO Dewji Foundation na mimi ni program coordinator wa MO Dewji Foundation. Na kwenye kambi za macho tunapoenda, maana hii itakuwa kambi yetu ya tano kwa mwaka 2024, lakini mpaka sasa tumeshafanya kambi sita kwa sababu mwaka 2023 tulifanya kambi moja Singida. Kwa zote kwa mpaka sasa tutakuwa na kambi sita, lakini kwa 2024 hii itakuwa kambi yetu ya tano. Na lengo letu ni kupima wagonjwa 1000 kwa siku. Lakini kwenye kambi hii siku ya kwanza tumepima wagonjwa 1840, lakini siku ya pili kwa maana tarehe 30 tumeweza kuona au kuhudumia wagonjwa 1454. Kwa hiyo jumla ya wagonjwa 3294 kwa siku mbili, kwa maana tarehe 29 na tarehe 30 ya mwezi wa 7 2024, tumeweza kuvuka lengo letu la wagonjwa 3000. Lakini katika zoezi letu tunafanya upasuaji wa mtoto wa jicho pamoja na matatizo mengine ya macho, kwa mfano wale wenye nyama za kwenye macho. Kwa siku mbili hizi tumeweza kufanya operation 189, ambapo siku ya kwanza wenye mtoto wa jicho walikuwa 79, 6 ndio walikuwa na nyama kwenye macho, na hizi tunasema ni zile ambazo zinakuwa severe, ambazo hata ukimpa eye drop haiwezi kumsaidia, lazima nyama hiyo itolewe. Lakini kwa siku ya tarehe 30 tumefanya wagonjwa 104, katika hao 44 ndio wenye vinyama, 60 ndio wenye mtoto wa jicho. Na hapa tuko kwenye zoezi letu la kuwaona wagonjwa baada ya operation ambao wamefanywa jana. Kwa leo mtaona maendeleo yake. Unakuta mgonjwa alikuwa haoni kabisa, lakini leo baada ya kufunguliwa kutolewa bandage mtaona ushuhuda kwa wagonjwa namna gani wameweza kufaidika na huduma hii.
Majina naitwa Fatuma Masudi Mtimali, kwenye mabano Fatuma Manyama, ni mchaji wa hospitali ya wilaya ya Nachingwea. Niko na ndugu zetu hawa tangia siku wamekuja, tuko nao na sambamba ya usafi na wanakula vizuri wagonjwa wetu, wamehudumiwa vizuri, wamepata tiba zote. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunaomba waendelee kuja tena, tusaidie watu wa Nachingwea, tuende nao vizuri. Nashukuru tumepambana nao kwa kweli.
Mimi naitwa Shaibu Ali Mateo, natoka katika kijiji cha Mtila, kata ya Mnero Miembeni. Mimi matatizo yalikuwa kama miaka 3 ya nyuma, lakini nilivyosikia kwamba kutakuwa na msaada huu hapa, nikasema kwa safari hii ngoja niende, nafasi nimeshaipata. Kwa vile matangazo yalienea vijijini mote na tulivyosikia wote tuliofika hapa ndio tukafika tukapata huduma. Kwa hiyo wasiogope wale waliokuwa nyumbani, wafike waje wapate huduma. Hongera sana Mo.
Bibi Asmani Musa, natoka kijiji cha Mandawa, kata ya Ruponda, tawi la Mandawa. Mimi kuumwa kwa macho nilianza na 2000, nilikuja kufanya hapa hapa jicho moja. Kuanzia na 2023, 21 ndio nikaanza tena macho yote. Mwaka jana mwezi wa 5 nilienda Ruangwa nikafanyia jicho moja, ili linazidi kutu kuuma, tarudia basi, haya nitafanya hivi, nitafanya hivi, mwende yule haupo wala kufanyaje. Nikapata habari kwa Nachingwea wanakuja, na ndiyo jana nikaja na nimefanya vizuri, ninamshukuru Mo. Asante sana kwa wote, yangu njema, na ninatazama kwa jicho lilo niliyofanyia jana. Ninayemshauri Mo na hao wote wakuu waendelee kutoa huduma kwa wale wenzangu wasioona.